Niseme nashukuru sana kwa wewe ambaye tayari umefanya taratibu za kusubscribe channel yetu na kuhakikisha kwamba unapata zile taarifa zetu mbalimbali, lakini pia nikushukuru zaidi wewe ambao umesubscribe na kuweza kubonyeza kengele, lakini unaendelea kucomment na kushare stories zetu popote pale ambako umeweza kufanya hivyo, kulike na kuhakikisha kwamba taarifa zetu zinawafikia watu mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova Mr 47 King. Washawishi wenzako waambie kwamba wakija huku taarifa ni uhakika na zinaeleweka. Niseme nashukuru sana kwa wewe ambaye tayari unaendelea kutoa maoni yako, niyaona na nashukuru sana, inanipa nguvu ya kuweza kusogea hapa na pale. Pia niseme nashukuru pia kwa wote ambao wameendelea kuchukua nafasi zenu kuweza kuhakikishia mazingira wengine ambao hawapo ndani ya Realisha Online TV. Nikupeleke pale Jangwani ambako kuna taarifa kuhusiana na Young Dar es Salaam Africans ama Yanga ya Dar es Salaam ambao wenyewe pia watoto wa Jangwani hawa. Yanga inaonekana kupania kumaliza kipindi hichi cha usajili kwa kishindo baada ya kumshusha winga mwingine matata, huku wengine watatu wakitarajiwa kujiunga na timu hiyo haraka sana, ikiwemo Haruna Moshi Boban. Yanga inafahamika kuwa imekuwa ikilia shida tangu kuanza kwa msimu huu, lakini ajabu ni kwamba imeonekana kufanya usajili kabambe kuliko timu nyingine za ligi Tanzania ikiwemo Simba. Yanga imefanikiwa kumleta jijini Dar es Salaam winga wa Mwadui Charles Ilanfya ambaye yeye amekuwa akionyesha kiwango cha juu sana msimu huu, lakini usajili wao ambao jana ulishtua sana ni huo wa mkongwe Boban, ambako pia mchezaji wa Mwadui alijiunga na Mwadui akitokea Mtibwa Sugar, na msimu huu amefanya kazi kubwa ikiwemo kwenye mchezo dhidi ya Yanga ambako vijana hao wa Jangwani walishinda kwa mabao 2-1. Juzi na jana kiongozi mmoja wa Yanga alikuwa akitembea na winga huyo kwenye gari lake jijini Dar es Salaam, ikielezwa kuwa wanafanya hivyo kama ulinzi na kuepuka kuhujumiwa na wapinzani wao. Yuko da na mazungumzo tumeshayafanya, ishu imebaki kusaini na atafanya hivyo baada ya kumaliza mechi ambayo timu yake inayo. Baada ya hapo anajiunga na wenzake moja kwa moja. Huyo ni chaguo la kocha na yeye ndiye aliyesema kuwa anamhitaji kwenye kikosi na anaonekana kuwa kila kitu sasa kimekwisha, kilisema chanzo hicho kutoka ndani ya Yanga. Mbali na huyo, Yanga leo na kesho wanatarajiwa kumpokea kiungo Kenny Ali kutoka Singida United ambako atapewa mkataba wa miaka 2 na timu hiyo. Kenny alikuwa akiwindwa na Yanga tangu msimu uliopita, mara kwa mara dili lake lilikuwa likishindikana, lakini taarifa zinasema kuwa siku yoyote kuanzia leo atasaini mkataba na timu hiyo. Ali ambaye anatajwa kuwa mchezaji mahiri sana kwenye timu ya Singida United anakubaliana na Yanga kila kitu, nauli ameshatumiwa ambako atasaini mkataba wake leo au siku chache kabla ya dirisha la usajili kuweza kufungwa. Mbali na huyo, mchezaji mwingine ambaye Yanga wanasubiri kumshusha ni Umari Kasumba ambaye amewahi kucheza timu ya Polisi na Villa zote za Uganda, kwa sasa akiwa anacheza Sofapaka ya nchini Kenya. Yanga anatarajia kumalizana na Mganda huyo wakati wowote kuanzia sasa ili aweze kumwaga wino kabla ya dirisha hilo halijaweza kufungwa Jumamosi hii. Mwingine ambaye wanatarajia kupewa mkataba muda wowote ni Ruben Bomba, raia wa DRC Congo. Bomba ambaye anacheza nafasi ya winga ameletwa na kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera. Hata hivyo, jana jioni taarifa zilisema Yanga wamekamilisha dili kubwa la kiungo mahiri wa zamani wa Taifa Stars na Simba Haruna Moshi Boban. Kama unamkumbuka mchezaji huyu almaarufu kama Boban. Hata hivyo usajili wa Boban uliochanganya wengi baada ya hivi karibuni kuelezwa kuwa amegoma kuichezea timu yake ya African Lyon baada ya kutokulipwa mshahara wake wa miezi 3. Boban ni kati ya wachezaji wa kongwe nchini Tanzania na alishawahi kwenda kukipiga kwenye timu ya GFF ya Denmark, lakini baadaye akavunja mkataba na kurejea Bongo. Boban tayari kila kitu kilishapewa gari na Yanga aina ya IST na atasaini mkataba miaka 2. Sisi tunaamini kuwa atatusaidia na amefanya kazi kubwa sana akiwa na African Lyon msimu huu. Nafikiri kila kitu kikikamilika ama kitakamilika, na hivi karibuni pia, labda leo au kesho, mambo yote yatakwisha na ataanza mazoezi na timu, kilisema chanzo hicho. Hii ni moja kati ya taarifa kutokea pale Jangwani, wa vijana wa Yanga ama mashabiki wa Yanga. Naamini sasa basi taarifa hii kwenu ni njema ama ni Sawa kabisa, usajili kabambe ambao umeonekana kupita klabu zote nchini ama katika ligi ya Tanzania kwa sasa. Vodacom bara hapa hakuna timu ambayo imefanya usajili kama wa Young Dar es Salaam African ambao unatarajiwa kukamilika kabla ya Jumamosi ambako dirisha la usajili linatarajiwa kufungwa. Mimi naitwa Kevin Novat kutokea Relisha Online TV, nikwambie endelea kusubscribe channel yetu, jihakikishie taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi katika kila kona ya Tanzania. Asante na uwe na wakati mwema.